KASI MEDIA. Wow.
Timu hiyo pamoja na jeshi wamekuwa wakifanya ufuatiliaji mkali dhidi ya watu au makundi au runinga hizi za mtandaoni ambazo zimekuwa mara kadhaa zikitoa taarifa za uongo, taarifa za uzushi, taarifa ambazo zimekuwa zikizua taharuki, na kwa mujibu wa sheria za mawasiliano za nchi hii, hayo ni makosa ya kijinai ambayo hayawezi kuvumiliwa na lazima yashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Katika hatua hiyo, jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini kwa kushirikiana na timu hii maalum, wamekamata mtu ambaye amefahamika kwa jina la Alex Magoti. Huyu ana umri wa miaka 26. Huyu ni mkazi wa Tabora mjini. Amekamatwa kwa tuhuma za kumiliki runinga za mtandaoni na akaunti za mtandao wa kijamii ambazo zimekuwa zikitoa na kusambaza taarifa za uongo, taarifa za uzushi, taarifa ambazo zimekuwa zikizua taharuki zikihusiana na viongozi wakuu wa serikali akiwemo Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Taarifa ambazo baadhi zimekuwa zikisambazwa ambazo ni za uongo na uzushi na upotoshaji ni kama zile ambazo zilitolewa na runinga hizi za mtandaoni zinazojulikana kama BSUN Online TV, Gatu Online TV, Tamtam Online TV, Kilimanjaro Online TV na nyinginezo. Na baadhi ya taarifa za uongo na uzushi ambazo zimekuwa zikitolewa ni kama zile zilizochapishwa kwenye baadhi ya runinga hizo za mtandaoni ambazo ziliwahi kusema kwamba Rais Samia akosoa vikali utawala wa Rais JPM, taarifa za uongo na uzushi. Lakini wamewahi kuandika kwamba Mheshimiwa Rais ameanika ukatili aliofanya Mheshimiwa JPM. Lakini pia wamewahi kutoa taarifa za uongo na uzushi ikiwa nasema imevuja video Mbowe apewa shavu na serikali. Lakini taarifa zingine za uzushi ambazo ni za uongo na ziliwahi kuleta taharuki ni kwamba deni la taifa limeibua mazito na Mwigulu anatumbuliwa. Zingine taarifa za uzushi na uongo ambazo zimewahi kuandikwa na kuchapishwa ni kama zile za kwamba ghafla mke wa Magufuli afa, na kwamba ukizisoma utatoa machozi ukweli wote kuhusu kifo cha Magufuli. Taarifa hizi za uongo na uzushi zimekuwa zikijenga taharuki, lakini kujenga utamaduni na tabia ambazo haziko kwenye jamii yetu na ni kinyume cha sheria za mawasiliano. Watuhumiwa hawa wamehojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Pia jeshi la polisi kwa kushirikiana na hii timu maalum limefanikiwa kumkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Joseph Mzava. Huyu ana umri wa miaka 19, ni mkazi wa Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo cha biashara yani CBE cha Dar es Salaam. Huyu amekamata kwa tuhuma za kujinasabisha kuwa yeye ni rais mstaafu, yani Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na kufanikiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mitandao kwa kutumia laini za simu zenye usajili usio na majina yake.
Huyu naye upelelezi wake umekamilishwa, anajinasabisha kwa watu, anachapisha taarifa mbalimbali, anajifanya yeye ndiyo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwenye line. Atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Swala hilo halikubaliki, ni kinyume cha sheria, kuchafua majina ya watu, kuchafua hadhi ya watu kwa kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria. Jeshi hili pia la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na hii timu maalum ya ufuatiliaji wa watu wanaotumia vibaya mitandao pamoja na hizi runinga za mtandao imemkamata pia mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Lee Nai Yong. Lee Nai Yong mwenye umri wa miaka 48. Huyu ni Mchina ambaye anatuhumiwa kujihusisha na shughuli za kuingilia mfumo wa mawasiliano kinyume na sheria za nchi hii. Amekuwa akiingilia mfumo wa mawasiliano kinyume na sheria za nchi hii. Katika kufanya hivyo, amesababisha hasara serikalini ya zaidi ya shilingi milioni 221,163,600. Mtuhumiwa huyu amekuwa akitumia vifaa visivyo rasmi kuwaunganisha watu kwa simu, kufanya mawasiliano nje ya nchi na kinyume cha sheria za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Haikubaliki. Haikubaliki. Amekamatwa na vifaa vyake ambavyo anavitumia ambavyo havipo kwenye mfumo ulio rasmi wa kimawasiliano, na amesababisha hiyo hasara kubwa kwa serikali, kwa sababu hizi pesa anazichukua yeye na ni kinyume cha sheria. Watuhumiwa hawa wote ambao nimewataja, kila mtu kwa nafasi yake, wamekutwa na vifaa vifuatavyo. Tumefanikiwa kukamata simu 23 ambazo zinahusiana na makosa niliyoyataja, lakini laini za simu 437 za makampuni mbalimbali tofauti tofauti, laini za simu 437 ambazo amesajili kwa kutumia watu tofauti tofauti. Lakini pia tumezikamata kompyuta mpakato 6 ambazo zinatumika katika kutenda makosa haya ya kimtandao, SIM box 5 ambazo zinafanya diversion ya mawasiliano, badala ya kupita kwenye mamlaka rasmi ya mawasiliano, yeye zinakuwa zinakwenda moja kwa moja. Lakini zipo routers 3 na power bank moja kwa kuhakikisha kwamba simu haziishi nguvu ya mawasiliano. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pamoja na timu hii maalum wanatoa rai kwa wananchi kuwa makini na matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini pia tunawakumbusha kuzingatia watu wenye hizi online TV, kuzingatia maadili ya taaluma ya habari na sheria zinazohusika ili kuepuka kuchapisha taarifa za uongo, taarifa za uzushi ambazo zimekuwa zikizua taharuki, lakini kuchafua taswira na maadili ya hivi vyombo vya habari. Jeshi la Polisi ambalo ni moja ya taasisi ambayo ipo kisheria kusimamia sheria haitasita kumhoji, kumkamata, kumshikilia mtu yoyote ambaye anakiuka sheria za maadili ya jinsi ya kushiriki katika utoaji wa habari kulingana na taaluma yake. Tunaendelea kuwakumbusha Watu wote kuzingatia sheria, kuzingatia kanuni na taratibu